Pia mimi nimekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mambo ya uchimbaji wa dhahabu tumetilia mkazo compensation ya wale ambao wanamiliki ardhi. Tumekubaliana na serikali kuu ya kwamba wale ambao wanamiliki ardhi pale Bushiangala, Isulu na maeneo yote ambayo yako na dhahabu watapewa compensation yao bila kushurutishwa. Pia tumekubaliana ya kwamba yule investor wetu ambaye ni Shanta Gold atatumia teknolojia ya kisasa kwa shughuli ya uchimbaji wa dhahabu so that we have minimal displacement of people. Watu wale ambao wanaleta siasa pale, mimi nataka kuambia stop politicizing gold mining in Kakamega. Msimamo wetu kama county government ni kwamba tunaunga mkono gold mining kwa sababu mradi huo itafaidika sana, itafaidisha watu wetu. Mambo ya umaskini tunaenda kuondoa na gold mining. So we must support the investor na yule mwekezaji pia tumeongea na yeye tukasema ya kwamba tushirikishe wale ambao wanamiliki ardhi. Let us have proper public participation.
Kuna mchezo ya upinzani inaanza kuja hapa Ikolomani. Nimeona aliyekuwa naibu wa rais huyu Riggy G Gachagua anasema kule Ikolomani kwa kina mamangu ati gold iko huko ya 6 trillion. Hiyo 6 trillion alifanyia hesabu kwa Munyoro huko ama alifanyia hesabu yake wapi? Sisi tunajua the study that has been done, gold yenye iko Ikolomani is worth over 600 billion. Na mimi gavana, umepatiana mwelekeo, national government na county government itashirikiana na wananchi wa Ikolomani ili tujue vile watavuna hiyo gold. Riggy G, keep off our gold. Our gold is Kakamega County affair.